Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, ma ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kukumbushana katika vikao vyetu vya Ramadhani ambavyo tumo ndanimo, na leo tunafika katika mukhalafa wa 25 ambao ni kuinua sauti wakati wa dua ya kunuti, kuinua kwa hali ya kuzidisha kipimo, kuzidisha sauti kwenye dua ya kunuti hadi inakuwa kero. Inabidi Muislamu unapoomba dua ya kunuti sauti yako iwe wastani, isiinuki sana ikawa yenye kukera. Bimaana kuna mtu unakutana anachukua microphone kana kwamba anataka kuimeza, anaomba dua, anapiga na fujo, yani inakuwa ni fujo sasa, inakuwa ni fujo sasa. Anaomba dua sauti kubwa sana, Allahu musta'an. Naam, kwa hiyo inabidi mwanadamu au imamu au mwenye kusali, unapokuwa ukiomba dua, sauti iwe ni ya kawaida, isizidishi kipimo, itoke chini chini. Ndio maana Allah anasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mola wenu kwa kujidhalilisha na kwa siri. Innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah hapendi wanaovuka mipaka. Anasema Ibn Juraij kwenye tafsiri Tabari, yukrahu rafu'u sauti wan-nida'u was-siyahu fi ad-du'a'i wa yu'maru bitadarru'i wal-istikana, inachukiza kuinua sauti na kwenye wito kwa kupiga kelele au na kupiga kelele wakati wa dua, bali maamrisho ni mtu kuwa na udhalili, kujidhalilisha, kujishusha, kuzungumza kwa chini, sauti ya unyenyekevu. Akasema pia Ibn Juraij kama ilivyokuja kwenye tafsiru al-Baghawi, min al-i'tidai rafu'u sauti wan-nida'u bid-du'ai was-siyah, katika kuvuka mipaka ni mtu kuinua sauti na kwenye kuita wakati wa dua na kupiga kelele. Hii ni katika kuvuka mipaka. Kadhalika wengine wanazuoni wakasema kuvuka mipaka manake ni kuomba yale yasiyowezekana. Mtu yuko mwanamume unasikia muombe wewe Allah nijalie niwe mwanamke, Allah nijalie nipande mbinguni. Yaani kuomba mambo ambayo unaona kwamba vile wewe mwanadamu unaona ni kitu hakiwezekani. Kwa Allah kinawezekana. Allah anaweza kumwomba Allah kugeuza mwanamke, huyo uwezo yuko nao, lakini wewe mwanadamu hapana kuomba vitu kama hivyo. Na ndio maana ikaja kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya ayuhan nas irba'u ala anfusikum, enyi watu jihurumieni. Bimaana wakati wa kuomba dua mjihurumie, hapana kupiga makelele. Fa innakum la tad'una asanna wala ghaiba, hamumuombi aliyekuwa kiziwi wala ambaye hayupo. Bimaana mnayemuomba ni mwenye kusikia, anasikia zaidi kuliko kila kitu, na pia ni mwenye yupo karibu. Innahu ma'akum, yuko karibu nanyi. Allah yupo karibu nanyi. Elimu ya Allah inazagaa pote. Chochote mnachokifanya Allah anakiona, chochote mtakachosema Allah anakiona, hata kile utakachokidhamiria ndani ya moyo Allah anakijua. Sami'un qarib, Allah ni mwingi wa kusikia na kadhalika Allah yuko karibu. Kwa hiyo Allah pia akasema katika suratu Al-Isra, wala tajhar bisalatik wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Bimaana unapokuwa hata uko unasali, basi kile kisomo chako cha ndani ya sala usikidhihirishi sana na wala usikifichi moja kwa moja, bali tafuta baina dhalika, weka kati kwa kati, sawa kwa usawa zile wakati wa kusoma Qur'ani kwa sauti, weka kati kwa kati, hapana kupiga fujo mpaka ukajikutana unawakera wengine, unawaudhi wengine. Na ndio maana kwenye madhhabu ya Hanafia na Malikia Dua ya kunuti huwa inafanyika siri, yaani pale wanapomaliza raka ya mwisho suratul Fatiha na sura nyingine, wanakabira Allahu Akbar, kisha wanakaa kimya. Si kwamba hawasemi, la, wanaomba dua kimya kimya, wanaomba dua kimya kimya, na ni masaili ambayo yako na khilafu. Kwa hiyo haifai mtu kupiga kelele kuomba dua, mtu anarembesha mpaka unasikia sasa hii imekuwa fujo, hii imekuwa kero sasa na karaha. La, weka wastani katika dua zako, weka wastani, usipige fujo. Na kama uko unasali peke yako ndani, hapana kuomba kwa kupiga fujo mpaka ukawaudhi ambao hata wapo pembeni yako, ukawaudhi waliolala. La, khafif sautaka, ipunguze sauti yako, ipunguze sauti yako, hapo utakuwa ni mwenye kufaulu. Hadha billahi tawfiq.